Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya Surat Al Muddathir, na jana tusimama katika itiraf, kukiri makosa yao watu wa motoni kama tulivyoelezea, na hapa sura hizi aya zimetaja points, zile sababu ambazo hawa makafiri wametiwa motoni, na wanaatarifu wenyewe, wanakiri makosa yao kwa njia ya majuto, kwa njia nini, labda pengine watasamehewa au vipi, lakini hakuna msamaha huko. La tanfau shafaatu shafiin, shafaa yote haitofaa. Lakini sasa ilikuwa suala walipoulizwa na watu wa peponi, fi jannatin yatasaalun anil mujrimin, mnataka kujua wenyewe, mnakaa mnaulizana. Tazama rehma za Mwenyezi Mungu, hata katika wanapoulizana wale kitu gani kilichowapeleka motoni, Mwenyezi Mungu anawaleta karibu yao. Waulizeni wenyewe, watakujibuni wenyewe, wataatarifu wenyewe. Na hivi ndivyo inavyokuwa siku yauma alhisab wa yauma alardh wa yauma yudkhaluna fi nnar, wanapotumbukizwa katika moto watakiri wenyewe, na wanaposimama mlangoni na kuulizwa alam yatikum nadhir, watajibu kweli tu. Hakuna wewe unaweza kusema uongo au kuficha kauli yote katika hofu kama ile, vitisho kama hivyo, thubutu, kila kitu utasema. Qalu bala qad jaana nadhir, ametujia nadhiri, fakadhabna, tumekadhibisha. Waqulna ma nazzala Allahu min shay, hajashusha chochote Allah. Tena akaambia in antum illa fi dhalalin kabir, nyie mko katika upotofu kabisa mkubwa kabisa. Alafu najuta, waqalu law kunna nasma au naqil, tungelikuwa tunasikiliza au tunapima katika akili yetu, ma kunna fi ashabi sair, tusingelikuwa miongoni watu wa moto wa sair, moto sa. Fa'tarafu bidhanbihim, walatarif, wanakiri madhambi yao, makosa yao. Fasuhqan ashabi sair, wanatumbukizwa na waadhibishwe huko. Katika hii sura Tabarak na katika sura Zumar wanapobururwa, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, makundi kwa makundi wanapelekwa kundi, hata idha jauha, wakifika mlangoni, hata idha jauha futihat abwabuha, wafunguliwa milango. Anamwona katika zabani ya Jahannam wamesimama na Ridwan na Malik mkubwa wao. Ridwan ni bosi wa peponi, malaika bosi wa peponi, malaika bosi wa motoni. Malik anasimama, Malik na Zabania wanajeshi wa motoni. Idha futihat abwabu qala lahum khazanatuha, khazanatuha wale walinzi, alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqaa yawmikum hadha, hajakujieni mitume kati yenu nyinyi wenyewe mnajua vizuri ukweli wao, mkawaita Sadiq al-Amin na wengineo wanajua vizuri mitume wao walokuja, wanakuhadharisheni na siku hii. Qalu bala, naam, umetuhadharisha, wanakiri lazim. Walakin haqqat kalimatu al-adhabi ala al-kafirin, imshakuwa thabit kauli adhabu kwa makafiri, walakin haqqat kalimatu al-adhabi ala al-kafirin, sisi makafiri ya Rabbi, nasema wenyewe hatari, itiraf, hofu, hofu, watatoa yale yaliokuwa ndani ya nyoyo zao. Naam, hapa ndo nasema mnaulizwa, ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichokupelekeni mkajipeleka kwenye dhiki hii mkaingia katika moto, na hali mngeweza kuepukana nao kama sisi. Wanasema mbio, qalu lam naku minal musallin, hatujaa miongoni wenye kusali, sio mina muqimina sala, wenye kusimamisha sala kwa utaratibu, la hata ile kusali basi wale afadhali wale, araita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'am miskin fawailun, wale wao lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, wale wenye kusali lakini wanapuuza puuza sala zao, mara wanasalisha kwa kuchelewesha time mpaka inapita, mara wanaacha sala, Mara wana hawaleti, hawatimizi nguzo zake na adabu zake na sunna zake, wanajisalia ovyo ovyo, mbio mbio, na ripua ripua, yankuru kama yankuru dik, kama anavyodonoa jogoo vile anapokula kula, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na mnaziona sala baadhi ya miji katika YouTube tele utaziona sala gani tarawehe tunavyosali. Tarawehe dakika moja ifiki, rakaa mbili zinapigwa, nusu dakika ifiki. Hiyo alhamdulillah, somo kufuru tu. Pengine mtu anasoma Qur'ani wal Qur'ani yal'anu, inamlaani. Kwa hivyo lam naku hata aina ile alladhina hum an salatihim sahun, wale watu wa chini kabisa wa utekelezaji wa sala, basi hajafika. Lam nakum minal musallin, sio lam nakun, naku imepunguza nuni ile kwamba hata manake wako mbali sana na sala yenyewe, upungufu mtupu katika sala zao, yani hawajasali. Lam naku mina, miongoni mwa musallin, walam naku nut'imu miskin. Haya mambo mawili yamekwenda sambamba. Kwanza, haki ya mja yote mbele ya Mola wake, kumtii, kunyenyekea, kumwabudu, kutekeleza maamrisho yake, kuwa na hofu juu ya Mola wake, na hii inakuja an tariki sala. Hii sala muhimu sana, na sala ndio imadu dini hata katika mwanzo. As-salatu imadu dini, ndio nguzo ya dini, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imadu din. Na kwa hivyo faman tarakaha faman aqamaha faqad aqama ad-din, anayesimamisha na kutekeleza basi ametekeleza nguzo za dini yake. Waman tarakaha, au katika hadithi nyingine waman hadamaha, anayevuruga akavunja akaiwacha, wataraka faqad hadama ad-din, basi huyo amevuruga dini yake kabisa. Na kwa sababu sala imetajwa mwanzo, lam naku minal musallin. Swala la mwanzo tumeulizwa sala vipi, mlikuwa mkisali nyinyi msali? Ndio kwa maana ikaja nini, wa awwalu ma yusalu al-abdu yawm al-qiyama, kitu cha mwanzo anachoulizwa mja siku ya Kiyama, yusal an sala, an salatihi, anaulizwa sala yake. Fa in saluhat saluhat sair amali, ikitengenea basi amali zake zote zinatengenea. Au fa in saluhat faqad aflah wa anjah, amekuwa amefuzu amefaulu. Wa in fasadat, yake ameharibu sala yake, faqad khaba wa khasir, faqad fasada sair amalihi, amali zake zote zinafisidika zinaharibika. Kwa hivyo ukitizama ni kwamba haki ya mja kumpa mwenyewe Mola haki yake kutekeleza ule kusali, lakini haki ya mujtama unaoishi nao, haki ya wenzako unaoishi nao ni takaful alijtimai ipatikane. Takaful alijtimai wanaita kule kukafiliana baadhukum baadha. Mwenyezi Mungu ametoa, amewafanya watu matajiri na maskini, ili alikuwa tajiri ndani yake mna haqullah ndani yake, waitoe na Mwenyezi Mungu haki yake haitaki yeye. Mwenyezi Mungu hataki la nyama mnaochinja wala damu yake, lakini anataka takwa ilikuwa katika nafsi zenu, akakuamrisheni chinjeni. Akasema, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhafa kathira. Mwenyezi Mungu anakopa, anakopa, lakini haendi kununua nyumba magari, anakopa kwa ajili ya maslaha ya wale watu wa China ambao nyinyi mnawapuuza. Kwa hivyo anawatetea Mwenyezi Mungu kwa aya kadha wa kadha, na tutazama aya zinavyosema. Na ndio kwa maana baada ya kuuliza sala ni kwa cha mwanzo cha kuulizwa masuala, ikiwa imesalihika imetengenea, basi na wewe mambo yako imetengenea, unaenda peponi, na ikiharibika basi mko na motoni, a'udhu billah. Na kwa sababu hii ni alaka yako na Mola wako, kwanza itekeleze, ili Mwenyezi Mungu akutilie muhuri kwamba khalas wewe katika miongoni mwa wenye kusali, minal musallin. Lakini la naatarifu wenye lam nakum minal musallin. Tayib, na la pili nini? Walam nakun nut'imu almiskin. Ala, rajat kijipa maskini. Ndio kwa maana hapa akasema katika sura araita alladhi yukadhibu bidin, unaona wale wenye kukanusha siku malipo. Kuna malipo hapa, uko kwenye deni wewe, lipa deni hapa, utaenda kulipa kule moto, waliyadhu billah. Fadhalika alladhi yad'u alyatim, Hapa katika aya hii, araita alladhi yukadhibu biddin, anakadhibisha nini? Sio dini tu, bali ni hisabu ya siku ya Kiyama, kwamba hakuna hisabu, hakuna kufufuliwa, hakuna chochote. Fadhalika alladhi, yule ambaye nini, yad'u, maana yake anawafukuza, tokeni hapa. Yad'u kwa aini utie shadda kwa nguvu, maanake ukilegeza ulimi, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ukisema yad'u yani anawalika. Hoho, wamealikwa na masahani katika meza na njoni kuleni. Sio yad'u hii, yad'u moja kinyume na pili. Yad'u anakaribisha na anaalika, yad'u anasukuma na kufurusha. Tokeni. Yad'u yatim wala yahudhu, wala hajimizi ala ta'ami miskini. Tazama Mwenyezi Mungu namna gani anavyoweka sababu za nini, za sababu za nini, za kwenda motoni, kwamba anakadhibisha kwa sababu nini? Kwa sababu ya wale anawatetea Mwenyezi Mungu maskini. Dhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahudhu ala ta'am miskin, hajimizi katika kuwalisha maskini. Halafu ndio ikaja ole wao fawailul musallin, imetangulizwa hapa nini, wa nakun min al-musallin wa lam nakun nut'imu, lam nakun min al-musallin wa lam nakun nut'imu al-miskin, sio tulikuwa hatuwalishi maskini. Tazama Mwenyezi Mungu hapa baada ya kutaja maskini kwanza, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, ikiwa wale wenye sala zao kuzipuuza puuza, sio kusahau, kupuuza puuza na kuto kutimiza nguzo zake na adabu zake na fardhi zake na heshima yake sala na utulivu na kusimamisha kama ipasavyo. Wanasali ovyo ovyo, wanaripua tu, wanaondoa njiani. Wayamnauna almaun, ubakhili. Ndio kwa maana inapokuja kule khudhu faghulluhu, wachukueni mwatieni katika mapingu na minyororo. Thumma aljahima salluhu, wavurumisheni katika jahimu. Thumma fi silsilatin dharuha 70 dhira'an fasluku, wafungeni katika pingu za dhiraa 70, dhiraa ukubwa wake sijui mita ngapi au kilomita ngapi, Allahu a'lam. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, kadhib, wakadhibisha. Jambo la mwanzo kwamba wamekanusha kwamba kuna kiama, kuna kusimamishwa, kuna hisabu, kuna moto na pepo. Innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahudhu ala ta'ami miskini, hawajihimizi katika kuwalisha maskini. Tazama Mwenyezi Mungu namna anavyowatetea waja wake aliowaumba mafakiri, anataka riziki zao zitoke kwa matajiri. Ndio kwa maana inakuja falaqtahama alaqaba, kuna aqaba, kuna kizuizi kikubwa, kuna mlango mkubwa, jabali kubwa limekusimamia ili lazima ulikiuke uende upande wa peponi kule. Iqtiham, kuvunja, to break into, ukaingia ndani, lazima wataka kazi, sio sururu wala sio au kupiga bomu lake hapo. Wama adraka mal aqaba, unajua kitu gani unaweza kuvuruga ukaondoka kwa taratibu tu. Faku raqaba, toa mtumwa, au it'amu fi yawmin dhi masghaba yatima dha maqraba au miskina dha matraba, kulisha katika siku ya njaa, yatima alikuwa jamaa yako au maskini alikuwa hahe hohe hana chochote. Hao ndio nini, ndio password ya kuvuruga vuruga jabali lilokusimamia ili usiweze kufika kwenye pepo. Vuruga kwa password gani? Walishe maskini au nani? Au yatima. Naam, tena hali ndo hapa ndo kuja nini, ukitazama kama hizi aya chungu zima zimetaja hivyo, ndo akajua yule anapoingia peponi anajua do, kumbe hizi sadaka na mali kutoa, kumbe thawabu kubwa. Ndiyo thawabu kubwa. Kwa kusikia Mtume sasa anaposema kwamba ina sadaka tutfiu ghadhab Allah, inazima ghadhabu za Mwenyezi Mungu kama tutfiu nar, maji inavyozima moto, kadhalika sadaka na unapotoa inazima ghadhabu za Mwenyezi Mungu, inapunguza. Na ndio kwa maana yule anapokuja anapotiwa motoni anaomba leo arejeshwe siku mbili tatu wiki aende akafanye mema. Anasema walaula akhartani, Surat Munafiqun mwisho sema rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, bas kidogo niongezee muda kidogo tu, extension kidogo nataka. Kwani ufanye nini? Fa asaddaq, Tena kwa nguvu, tashdid. Fa asaddaqa, tena lazima nitakwenda kutoa mali yote. Wenye waliotoa mali ndio wanapata starehe hizi huko peponi. La, naenda kutoa na mimi. Fa asaddaqa, halafu tena wa akun min salihin. Tazama namna gani kutoa kulikuwa na uzito, wamegundua baada ya kusha kunini, baada ya kusha kwenda chini. Kwa wanapokwenda kama kule aya surati Sajda inasema nini? Walau tara idh almujrimuna nakisu ruusihim, lau ungeliwaona mujrimuna wakosefu wale vichwa vyao walivyoshusha chini. Rabbana absarna wa sami'na, Mola wetu sasa tumeshaona na tushasikia. Farji'na na'mal saliha, turejeshe tukafanye mema. Inna muqinun, sasa ndo tuna yaqini. Ala, na unaambiwa fanye uwe yaqini toke hapa na umwabudu Mola wako, waabudu rabbaka hata yatiyaka alyaqin. Yaqini itakuja tu, ikikuja yaqini mauti basi utajua. Na hapa anasema ni wakuna nukadhibu yawmiddin hatta atana alyaqin, mpaka ikatujia yaqini. Kwa hivyo hapa tukizama watupokuwa wamesha yaqini, ndio inakuja sababu mbili hapa, hata atana alyaqin, mpaka ikatujia yaqini. Walisema alyaqin huwa almaut, na dalili aya ya pili, wa'bud rabbaka hata yatiyaka alyaqin, mwabudu Mola wako mpaka ikujie yaqini, yani ikujie mauti. Hii hakuna pingamizi katika maana hiyo, alyaqin wal maut. Lakini hii wamesema hata atana alyaqin, wakasema sababu ya mwanzo ilikuwa mwanzo kabisa yenye uzito zaidi, hata atana almaut. Na pili, kwa nini hata atana alyaqin? Sasa hivi atakurejeshwa. Kwa hivyo hapa hata ukisema sababu zote zilizotaja kutoa kutoa kutoa, kwa sababu hiyo ndio itakuwa sababu kubwa ya kukusaidia kupeleka peponi. Lam nakun nut'imu miskin wa kunna nakhudhu ma'a alkhaidhin, na tumeelezea alkhawdh bimaana kusema maneno chungu zima ya batil dhidi ya haki, kuzuia kutia ila Qur'ani, adhikr ilokuja ikawa wanakuwa wana alkhawdh ma'a alkhaidhin, wakizama pamoja na wazamao katika nini? Katika kuponda Uislamu, katika kuiponda Qur'ani, katika kutafutia maneno ambayo ya nini, ya kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa mbaya mbaya, kwa kumwita yeye mchawi, kumwita yeye mwongo, kusema yeye mwendazimu, kusema haya yote haya ametuhumiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ili nini? Kutaka kuipinga dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa al-Islam. Wa kunna nakhudhu ma'a al-khaidhin, tukizama katika uovu, katika maneno ya batil, katika kila jambo ambalo lilikuwa dhidi ya Uislamu. Kwa hivyo wanasema kunna nakhudhu ma'a al-khaidhin, tulikuwa tukizama pamoja na waliozama katika maovu, tulikuwa pamoja nao na tumeshiriki na sisi. Lakini juu yote haya ilikuwa adhim, a'dham min kulli hadha, wa kunna nukadhibu biyawmi ddin. Araita alladhi yukadhibu bidin, basi ndio sisi, wa kunna nukadhibu biyawmi ddin. Na haya tumeendelea nayo, tunakanusha tunakanusha siku ya malipo, hata atana alyaqin, mpaka yaqini ilipotufikia. Annasu niyam falamma matu intabahu. Annasu niyam, watu wanalala kama wanavyosema, lakini wanapokufa ndio hapo watanabahi, kumbe kuna moto, kuna nini, lo, najuta. Majuto haithu la yanfau nadam, majuto hayafai kitu tena wakati huo, la yujdi nadam, hayafai. Kwa hivyo annasu niyam, watu wamelala, wanakwenda tuna starehe za dunia zinazowadanganya. Idha matu intabahu, yantabihuna baada almamat, halafu ndo wanataka qala rabbi irji'un. Wanapokufa ya rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, alau nikafanye mema huko dunia niliyoiacha. Mali zangu kwa mamilioni na mamilioni ya dola ziko benki, nataka kwenda kuzitoa leo, nizitoe zote tena, sibakishi kitu, wala simwachi urithi mtoto wangu yoyote. Hapo nasema kwa majuto tena.
Hata atana alyaqin, kuna nukadhib yawmiddin. Unasema hii adhim, adham min kulli alashya, katika yote haya, kwa sababu mtu akishakuwa kafiri, kafir khalas, moja kwa moja hakuna dhambi adham min alkufr, iko hakuna. Kwa hivyo akishakuwa kafiri, kishataja dhambi yake kubwa kabisa ambayo unamstahikia moto milele. Tabiri kwa hiyo mwanzo sala, kutoa zaka, nini yote na adhabu zake kiasi, lakini mumin qala la ilaha illa Allah, huyo ma qala la ilaha illa Allah, kuna kadhiba imewekwa mwisho kwa uadhimu wake, ili nini kumalizia. Lakini yote hayo yote sisi tuko tunakadhibisha, tunakanusha siku ya Kiyama, siku ya malipo, na tumeendelea hata atana alyaqin, hata atana almaut, au atana nini ilipokuja mauti au nini, kutanabah na kugutuka. Kumbe hali ndio hii kweli, tulipokuwa hai sisi tukipinga, kumbe kweli. Sasa ikiwa ni hivyo, sasa hivi si wanajua nini kwamba kuna mauti, imeshatujia hata yaqin. Tayib, ikiwa wewe sasa sisi tunataka shafaa, fama tanfa'uhum shafaatu shafi'in, fama tanfa'uhum shafaatu shafi'in, basi hautawafaa kitu uombezi wale waombezi wao wanataka kuombea mtu, mfano naye ndugu yake, jamaa yake, mzee wake, mtoto wake kahifadhi Qur'ani ya kwa muumini, lakini yeye kafir. Wangapi walikuwa baba waumini, watoto makafiri, watoto waumini, baba makafiri, ndugu makafiri wawili. Kwa hivyo ikiwa kunataka shafaa, fama tanfa'uhum shafaatu shafi'in, na ma bimaana la tanfa'uhum, la wa ma a'am wa aqwa, ma ina nguvu zaidi katika kukanusha, to negate negative. Kwa hivyo fama tanfa'uhum abadan shafaatu shafi'in, haiwasaidii kitu shafaatu shafi'in. Na hii dalili kubwa, fama tanfa'u shafaatu shafi'in, kwa dalili kutokana na aya ya Mwenyezi Mungu ala ithbat kuwepo kwa shafaa siku ya Kiyama. Kama si hivyo Allah asingelisema fama tanfa'u shafaatu shafi'in. Ina maana kwamba shafaa ni kitu wajib, ithbat ya kwamba nini, dalil ya kwamba ipo shafaa, na katika kutizama aya chungu zima imetaja. Sasa nyinyi mmepinga, kwa hivyo hata atana yaqini. Sasa kwa hivyo ndio tuko motoni, tutajaribu kuomba shafaa. La, anajibiwa kabla hajasema fama tanfa'u shafaatu shafi'in. Asifikiri kama atapata nini, hatuna lana min shafi'in, hatuna hatuna. Nasema wakati huo shafaatu shafi'in, kuna malaika, kuna mitume, kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo kabisa tutazungumza kidogo hapo. Kuna watu salihin miongoni mwa watu wao waliokufa katika mashahidi shuhada, waliokufa maulama wakubwa kubwa, arrajul salih katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa watu 70. Kwa nini? Min ahlihi wa jirani, na watu wake waombe shafaa. Hakuna. Haulai ma tanfaa shafaatuhum. Na Mwenyezi Mungu akisema fama tanfa'uhum shafaatu shafi'in, waje ulimwengu mzima na mbele yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa shafaa zote hizi hazifai kabisa. Fama tanfa'uhum, anakataa kabisa hawa watu wenye sifa hizo zitaja nne walizotaja wako motoni, masalakakum fi saqar, basi hawa hayafai yoyote katika wanataka kuja kuombea, hawastahiki kabisa, hastahiki kabisa. Kwa hivyo na tunajua katika Qur'ani katika Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, sayyidat aya fi al-Qur'an inasema nini? La ilaha illa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi, nani anaweza kuomba shafaa mbele ya Mwenyezi Mungu ila kwa idhini yake Mwenyezi Mungu? Hapana. Hakuna shufaa min dunillah. Qul lillahi shafaatu jami'an, sema lillahi shafaatu jami'an, shafaa yote kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tana lahu mulku samawati wal ardh. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum, imetangulia Ayatul Kursi min qabli an yatiya Yati yawmun la bai'un fihi wala khulla wala shafaa, hakuna kununua shafaa kwa pesa dola za nini, wala hakuna kipenzi changu, mke wangu, mwanangu, nani, mjukuu wangu, hakuna wala shafaa, hakuna kabisa. Alafu baadaye inakuja Ayatul Kursi. Alafu ukitizama aya nyingi sana zimetaja masala ya shafaa, na kama ilivyokuja katika Surat An-Najm, katika Surat An-Najm, wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa an ya'dhana Allahu liman yasha. Illa haiwafai waliokuwa mbinguni malaika wote ndio waliokuwa bora zaidi huko. La tanfa shafa'a illa an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda, ila atoe idhini mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa yule anayemtaka na akaridhika naye. Si kila shifaa inakubalika tu. Hapo ndo unaona aya inavyokataa, sio kwamba nini, malaika fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an ila mpaka Mwenyezi Mungu atoe idhini yake. Kwa hivyo ukitizama shafaa kwa dalili ya aya chungu zima, hizi zilizotaja ni kidogo tu, aya chungu zima katika Qur'ani, na shafaa ya mwanzo kabisa ya shafaatu Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anayo shafaatu al-uzma na shafaa nyinginezo. Ya shafaatu al-uzma tunasema nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ambayo watu wanatangatanga, kila mmoja atamani hata alikuwa wanakwenda motoni, bora aingize motoni kuliko adhabu ya kusubiri ile. Na watu wanakwenda kwa mtume huyu na mtume huyu, wakaambia la, mpaka wanakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambia ana laha, ana laha, anakwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu na kuombea shafaa watu umma. Alafu tena inapofika hapo hakuna hisabu bado, na ni sasa hivi mbele ya haki wako wamesimama, inangoja amri itoke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aende mbele ya Mola, awe ndo nini, awe julikane kwamba yeye ndo khairu khalqillah fil kaun. Kwa yeye tu peke yake anapokwenda akamsujudia, inaposema ya Muhammad irfa rasak, haya sasa hivi inuka, inua kichwa chako, anamsujudia Mwenyezi Mungu. Irfa rasak, inua kichwa chako. Sal tu'ta, omba unachokitaka upewe. Washfa tashafa, tushafa, haya ombe shafaa, utakubaliwa shafaa yako. Washfa tushafa, Warfa arfa rasi, anasema na basi nainua kichwa changu. Rasul sallallahu alaihi wasallam yakul, basi nainua kichwa changu, Faaqul ummati ya Rab, umma wangu, umma watu, umma wangu. Hata Mwenyezi Mungu anaambia la ukhzika fi ummati abadan, sitakuhizi na umma wako. Fayuqalu adkhil min ummatik, adkhil ya Muhammad, ya Muhammad adkhil min ummatik man la hisab alayhim min albab alayman, waingie wale wanaoingia wanaingia janna bighairi hisab. Al-Ushaka akasema ya Rasulullah ad'u Allah an yaj'alani minhum, kama anta minhum. Na mwingine nabii ya Allah sabakaka alayhi Ukasha kisha kutangulia wanaoingia bighairi hisab wala sabiq adhab, hakuna hisabu wala adhabu iliyotangulia. Naam, yawmaidhin la tanfa'u shafa'atu illa man adhina lahu arrahman wa yarda lahu qawla. Naam. Na hapa pale tulipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maqamu al-mahmud alipotokeza, hatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmud, alipotokeza hapa ndio pahala pa shafaa kubwa, anatoka kwenye mtu anayetoka hapa. Huna ashafaati al-kubra, ashafaati al-uzma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuombea umma wote. Alafu baadaye inakuja shafaa moja moja. Na ukitizama nini sababu kubwa ya shafaati al-uzma hii al-kubra, kwamba kuombea watu wote, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila mtume alikuja akamwombea, akaombea umma wake, kaambiwa kila mmoja aombe kitu apewe. Basi wakaomba mitume dua zao, na kila nabii alikuwa na da'wa yad'u biha Allah, kila mmoja alikuwa na da'wa yake ala qaumihi fayastajibu Allahu.
Mwenyezi Mungu akawa anajibu bihadhihi da'wa wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ameiacha tarakaha liyaum alqiyama. Hii dua yangu mimi ya Rabb naiwacha hiyo siku ya siku. Tizama rehma za Mwenyezi Mungu juu ya mtume wetu na umma huu. Akasema kamfanya akubali asubiri, inshallah asiombe. Wenzake wameomba duniani mbio mbio, la nitaka siku ya kiyama liyashfa biha ummati, niombe shafaa umma wangu yaum alqiyama. Kwa hivyo kuna mambo ambayo wengi katika watu ambao wa desturi, sio mtume wala sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala si, lakini katika watu min salihin, watu waliohifadhi Qurani, wanaosoma Qurani sana, watu wanaofunga sana, watu wanaokufa katika jihadi, watu wanaofanya amali saliha, amali zao zote wameweka fi sabilillah, wa ghairu wa ghairu, ma wote wenye amali saliha wanazo shafaa za watu wao, shafaa muthabata. Lakini taban shafaa ma tafau shafaatu shafiin akawa mushrikina walmukadhibina, hawa wastahiki kabisa shafaa. Ama shafaa kwa wengineo, mwenye kukanusha, hakuna shafaa, msidanganywe bwana, ataiona ng'o shafaa, atapoitamani siku hiyo atajuta kwa nini kaikataa. Hata wale wenye kudhulumu watu, na ikiwa imamun ghair adil, ana uadilifu, dhulma juu ya wananchi wake na watu wake, mzee juu ya watoto wake. Imamu si lazima kwa nchi tu, au hata katika familia, katika mwenye masulia kwa watu akawa wanadhulumu haki zao, naam, mpaka watu wanashtaki kwa Mwenyezi Mungu. Na shafaatu nabii ili waingize watu wa moto, watu wa peponi, kwa wale ambao wanamsalia Mtume sala, salatu ala nabii. Sala inaingia katika sababu za mtu kupata shafaa ya Mtume. Shafaat ya ashabi alkabair, wenye makabair, madhambi makubwa, Mtume sasa anaombea. Shafaat man yukthiruna fi salati wassalam ala rasulillah sallam, salatu hata salatu nabii, shafaat nabii, ile ruhusa kwamba sasa hivi waingizwe watu peponi itoke kwa amri kwake, kwa sababu malaika mlinzi kasema, nimeamrishwa nisimruhusu yoyote aingie, la aftahu umirtu la aftahu li ahadin qablaka ya Rasulullah, nimeamrishwa nisimfungulie yote kabla yako, uje wewe useme sasa hivi wacha watu wanaostahili kwenda peponi waende, hapo ndio wanaingia. Na hii shafaat nabii li ahli janna wanaotaka kwenda janna na shafaa ziko nyingi sana, hasa za Mtume saa sallam. Natosha kwa haya tuliotaja, inshallah wakati umefika. Wabihadha naktafi, tasimama katika aya hii, fama tanfauhum shafaatu shafiin. Fabihadha naktafi, wallahu alam. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.